Kubwa la kukutana hapa ni kuzungumzia juu ya jambo gani ambalo linafata baada ya kumalizika kwa tamasha la ngoma za jadi ambalo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu lilifaana kweli kweli, ama tuseme mwendelezo wa kile ambacho huwa tunakifanya. Sisi kama Tulia Trust hatujawahi kuwa na jambo dogo, na kila jambo tunapolifanya huwa tunahakikisha lazima liwe na mwendelezo, na si kuishia kwenye mwendelezo tu, lazima liwe na mwendelezo mzuri. Sasa msimu huu tutakwenda kufanya matukio matatu kwa wakati mmoja ambayo yote yatafanyika ndani ya mwezi wa 11. Kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna Tulia Street Talent Competition ambayo hii na mwaka wa msimu huu utakuwa ni msimu wa 7 tangu kuanza kufanyika kwa mashindano haya. Na tunaamini kufanyika kwa mashindano haya kunafungua fursa za kiuchumi, lakini pia hata kwa wasanii wenyewe kuweza kujenga uzoefu wa namna ya kutumia majukwaa, na vipengele ambavyo vitakwenda kushindanishwa kwenye Tulia Street Talent Competition ni vipengele vile vile, kwa maana kwamba tutakuwa tuna watu wa kuimba, tuna watu wa kudance, tuna watu wa fashion, tuna watu wa comedy. Na tunaamini kwamba msimu huu utakuwa tofauti kabisa na misimu mingine yote ambayo tumewahi kuifanya. Na hilo ni kawaida yetu sisi Tulia Trust. Tunapolifanya jambo basi linapokuja jambo la pili, kwa maana kwamba msimu unaofuata tunahakikisha lile linalokwenda kufanyika linafanyika kwa ubora zaidi ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo mashindano haya yataanza tarehe 17 mwezi wa 11 hadi tarehe 19 mwezi wa 11, viwanja vya ndege vya zamani pale Old Airport, ambapo ndipo tulifanyia tamasha la ngoma. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, pia niwakaribishe sana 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 wale wajasiriamali wote ambao wanatumia fursa hiyo kama sehemu ya kujiongezea kipato, kama ambavyo walifanya biashara kwenye msimu uliopita wa tamasha la ngoma za jadi. Na hakuna gharama yoyote ya usajili, aidha kushiriki kwenye kushindana, lakini pia kuja kufanya shughuli zako pale, hakuna gharama yoyote ya usajili ama kuja kufanya shughuli zako. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika ni bure, na tutakuwa tuna washindi, jumla ya washindi watatu, kwa maana kwamba tutakuwa tuna mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Baada ya kumaliza tukio hilo, basi tunategemea tarehe 21 mwezi huo wa 11 tutakuwa tunazindua rasmi msimu wa tatu wa Tulia Dice Competition ambayo itakwenda kufanyika hapa jijini Mbeya. Sasa hii Dice Competition itafanyika kwa maana kwamba hapa Mbeya mjini tu, lakini hii Tulia Street Talent Competition yenyewe itahusisha sasa wasanii kutoka pande zote za Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo wale ambao tayari basi watafuata utaratibu ambao umeishawekwa, watapiga simu lakini kuweza kujisajili. Lakini kwa wale ambao wapo Mbeya, fomu zinapatikana pale ofisi ya Uyole Makasin, lakini Rungwe ziko ofisi ya Tulia Trust ambayo ipo mtaa wa Posta, la Kyela jengo la KBC ndipo fomu zinapopatikana. Na baada ya kufanya matukio hayo, ni moja kwa moja tutakwenda kufanya msimu mwingine wa Tulia Trust Cup ambao itafanyika wilaya ya Rungwe, ambapo tunategemea kuwa na takribani timu 32, kwa maana kwamba tuna timu 16 kutoka halmashauri ya wilaya ya Rungwe, lakini timu 16 kutoka halmashauri ya Busokelo, ambapo Busokelo watatoa timu kadhaa na Rungwe watatoa timu kadhaa ambazo zitakutana kwenda kutafuta mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Katika mashindano haya, lengo la mashindano haya ni kushindanisha michezo ya kete. Nikisema michezo ya kete, basi tunakuwa tunamaanisha kwamba michezo yote ambayo inayotumia kete sisi tunakwenda kuishindanisha. Pale tutakuwepo na bao, tutakuwepo na pool table na draft. Fursa hii kimsingi ni kwamba ilikuwa imesahaulika sana, lakini tunataka kuzibadilisha michezo hii ya kete kutoka kwenye michezo ya kujifurahisha na kuingia kwenye michezo kuwa fursa ya kiuchumi. Hii itawasaidia wananchi wa Mbeya, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanaweza kushiriki kwenye mashindano haya kuweza kujipatia kipato chochote kulingana na ushindi ambao wanaweza wakawa wameupata. Na utaratibu wa kuweza kuwafikia watu hawa kwa upande wa jiji la Mbeya, wao tunawafikia kwa kila kata, na mashindano haya tutaanzia katika ngazi ya kata, pia tumezitawanya katika ngazi ya kanda, na hatua ya mwisho tutamalizia katika ngazi ya fainali siku hiyo ambapo tutakapokuwa tukihitimisha siku ya tarehe 25 au 26. Lakini kuanzia tarehe 21 tutakuwa tunaanzia katika ngazi za kata. Na hii inajikita sana Mbeya mjini, lakini haijafunga milango ya kuwaruhusu watu ambao wanaotoka nje ya Mbeya kushiriki. Kwa maana ya kwamba watu wanaotoka nje ya Mbeya kushiriki wanao nafasi na wanao fursa hiyo. Lakini walengo wakuu ilikuwa ni Mbeya mjini, lakini na wale wengine wanaotamani kutoka nje ya Mbeya na wao tunawakaribisha, ila wao utaratibu wa kuweza kushiriki nasi ni kuweza kufanya mawasiliano na sisi kwa namba 0755 90 39 38. Na michezo hii hashiriki mtu mmoja, hapana, inashiriki timu. Kwa hiyo kwa kila mchezo watu watatengeneza timu yao na wataweza kuisajili na itaweza kushiriki kwenye mashindano haya. Na timu haipaswi kuwa na watu chini ya 7 na haipaswi kuzidi watu 10. Kwa hiyo timu moja inapaswa iwe na watu 7 mpaka 10. Kwa hiyo tunawaarifu ndugu wananchi na wale wote ambao wanatamani kushiriki mchezo wetu huu wa Tulia Trust Dice Competition 2023 waweze kujisajili.
Bana, kwa majina naitwa Nox M, nafahamika sana kama mzee wa tangazo, tangazo, tangazo. Napenda sana juhudi za mheshimiwa. Mara nyingi huwa napenda kushiriki kwa sababu juhudi zake nazipenda. Sisi tulimkabidhi jimbo kama kiongozi atakayetuletea maendeleo kwenye jimbo, lakini pia analeta maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mfano mzuri, kugawa bima za afya ni jukumu la familia, lakini amelichukua mbunge wetu. Kitu cha pili ni vipaji. Sisi zamani tulizoea THT ndio jengo kubwa Tanzania linatoa vipaji, lakini tumebahatika kuwa na mheshimiwa ambaye anatufikia kwenye vipaji vyetu mtu mmoja mmoja, na kwa hilo ushahidi upo wazi. Before kwenye ngoma za asili tulikuwa tuna marathon. Hii ni kuhakikisha wanambeya kila kipaji kinafikiwa. Fursa ambazo ziko bure zinahitaji kipaji tu ulichopewa na Mungu ili uweze kushiriki. Kwa hilo nishukuru sana taasisi kwa sababu wanasema unaposhukuru kitu ulichopewa mshukuru na aliyetoa. Salamu nyingi sana zimwendee mheshimiwa, asituchoke, azidi kutubunia vitu vingi ili vijana wake tuweze kufaidika. Kwa nafasi hiyo aliyotoa mheshimiwa, pia nipende kumpongeza kuona kwamba sanaa Mbeya inakuwa na wanambeya wanastahili kufikiwa kila engo, na nipende kusema wanambeya tumuunge sana mkono mheshimiwa kwenye haya matukio anayoandaa. Mimi tukio la ngoma pia nilikuwepo, niliona ambavyo tumekutana watu wa Mbeya sehemu moja, tukapata burudani, tukapata kujua tamaduni yetu, tukapata kujua historia ya mkoa wetu, tukapata elimu nyingi ambayo kama vijana pengine ilikuwa inasumbua kuipata kwa namna moja ama nyingine.